Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Uko nami mtangazaji wako Subira Kaswaga. Ninaanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu inasema taasisi ndogo za fedha kubanwa, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine inasema ukuta wa Mererani wapaisha makusanyo kwa asilimia 115, na habari nyingine ikisema watendaji CCM marufuku siasa za majukwaani. Ni baadhi ya habari kama zinavyoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasema polisi watanda ni katika shule ambako mwalimu anasakwa kwa tuhuma za ubakaji watoto wa kike, ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ikisema ufumbuzi mafuriko ya mto Msimbazi, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa tatu. Na habari nyingine yasema maambukizi ya VVU, sheria kuruhusu watu wapime wenyewe, ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa pili. Na pia kuna habari picha hapa ikimuonesha mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya St Florence Wilson Kakanga akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana baada ya mkuu wa wilaya Kinondoni Ali Hapi kufika shuleni hapo kufuatia sintofahamu iliyosababishwa na madai ya mwalimu mmoja wa shule hiyo Ayubu Mulugo kuwaingilia au kuwanyanyasa kingono wanafunzi wanne wa kike wa darasa la saba. Ni baadhi ya habari zinazoonekana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa juu habari kuu inasema Mbowe Zitto waunda umoja mpya msibani. Mbowe wataka wananchi waunge mkono ushirikiano huo. Zitto asema kwa muda mrefu wamekuwa na shauku ya kuungana. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa sita. Pia habari nyingine asema tuhuma udhalilishaji mabinti shuleni Daza muibua DC wa bunge. Na habari nyingine ikisema Dr. Bashiru abadili msimamo katiba mpya. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Uhuru habari kuu inasema Dr. Bashiru akabidhiwa ofisi na kusema nitakuwa mtendaji zaidi kuliko siasa za majukwaani. Awataka watendaji CCM kuwajibika. Pia habari nyingine ikisema Kinana ampa wosia mrithi wake. Na habari nyingine ikisema mapato ya Tanzanite yaongezeka maradufu. Ni baadhi ya habari zinazopatikana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Uhuru kama linavyoonekana, mpenzi mtazamaji. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele habari kuu inasema makachero waingia kazini udhalilishwaji wanafunzi. Sakata la tua bungeni, wazazi waanza kuhamisha watoto shule, ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa 4. Pia habari nyingine ikisema katiba mpya, Bashiru asema siwezi kuchambua tena, mnataka nifukuzwe? Asema alivyokuwa mwalimu alikuwa na uhuru, ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa 5. Ni baadhi ya habari zinavyoonekana hapa mbele katika gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Daily News habari kuu inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa azitaka taasisi za umma na binafsi zinazotumia nishati ya mkaa katika kupika kubadilisha na kutumia nishati mbadala. Pia habari nyingine yasema serikali kuchunguza sakata la udhalilishaji wa wanafunzi wa shule ya St Florence ya jijini Dar es Salaam. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zinazoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Katika gazeti la The Guardian habari kuu inasema waziri asema makusanyo ya Tanzanite yaongezeka kutokana na ujenzi wa ukuta. Pia habari nyingine yasema serikali kufanya mabadiliko ya sheria kuruhusu upimaji binafsi wa virusi vya ukimwi. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la The Guardian. Katika gazeti la The Citizen habari kuu inasema gharama za kutuma fedha nchini kutoka nje ya nchi ni kubwa. Pia habari nyingine ikisema ni kauli ya katibu mkuu mpya wa CCM Dr. Bashiru amesema kwamba hatoingia katika siasa za majukwaani. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la The Citizen. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tunaendelea na kipindi chetu cha uchambuzi wa magazetini leo kwa ajili ya kupata habari mbalimbali zilizojiri katika upande wa michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba Yanga Lazima kitaeleweka Kenya. Pia habari nyingine nasema Azam yaachana na Mao, na habari nyingine nasema Zidane azusha mshtuko Madrid, na habari nyingine ikisema Vimane kuimba na Rais Bongo. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 29. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba yafata kombe Kenya, Yanga pia waahidi watapambana lakini wapaa bila Yondani Chirwa. Ni habari iliyopamba ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Yanga yanasa mashine mbili. Na pia habari nyingine inasema Zidane anukia Chelsea, Wenger Real Madrid. Ni habari zilizoandika katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Simba macho kwa Everton. Pia habari nyingine inasema Zidane achia ngazi Real Madrid, na habari nyingine ikisema wageni wapya Yanga wote vimeo. Ni habari inayokuwa kina katika ukurasa wa 31, na habari nyingine ikisema ZFA yazidi kumeguka. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania linalotumalizia uchambuzi wa habari za michezo na burudani kwa siku ya leo, habari kuu ikisema Simba Yanga zatua Kenya kuishambulia kuisaka Everton, na habari nyingine inasema kiungo fundi ASEC Mimosas atua Singida United. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha magazetini leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, ni kusihi uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC Online TV.